Naamini mtapata kitu kipya ambacho wengine hawakupata asubuhi. Amen. Kuna kitu nataka niwafundishe, ni siri ambayo imejificha sana, na nataka niwafundishe mjue hela ni nini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba mike niulize watu wawili, fedha ni nini? Nipate majibu. Ninyi naweza nikawafundisha kwa maswali. Fanyeni haraka ili nifundishe concept zangu hizi mbili, alafu tuulizane maswali. Fedha ni nini? Pesa, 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 pesa. Ha, mbona unapeleka huko? Jibu mwenyewe kwanza. Wewe si una hela wewe? Hela ni nini? Unavyojua. Yani wewe unavyojua pesa ni nini? Pesa, hela, hela, pesa.
Pesa ni kitu au pesa ni uhusiano kati ya mteja na muuzaji au ni mabadilishano kati ya mahitaji ambayo mtu anataka.
Ndio pesa.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo tukibadilishana, mimi nikakupa nguo wewe viatu, pesa tayari. Si umesema vitu vya kubadilishana.
Muuzaji.
Muuzaji. Mpaka tuuze. Yule pale kule. Mara tunazisaka tuzijue kwanza hizi.
Mimi kwa kuelewa kwangu, pesa ni bidhaa iliyobeba thamani ambayo inaweza ikachukua ikathaminiwa kuchukua kununua kitu na ikatumika kwenye kuuziana, yani kwenye mabadilishano ya vitu.
Ndio.
Kwa hiyo ina uwezo wa kununua thamani iliyo katika vitu vingine, ni bidhaa yenye uwezo wa kununua thamani iliyo katika vitu vingine. Asante.
Bidhaa yenye thamani ya kununua. Concept ngumu hiyo. Mmemsikia? Amesema pesa ni nini?
Ni bidhaa yenye thamani.
Bidhaa yenye thamani ya kufanya nini?
Inayohusika katika kununua, kuhamisha.
Kuhamisha thamani, sio hivyo? Okay. Mwingine? Wa mwisho? Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa definition fupi mimi naweza nikasema kwamba is a medium of exchange.
Medium of exchange. Okay. Medium of exchange. Medium of exchange kwa Kiswahili ni nini? Kiswahili nacho jamani. Kigumu. Ha. Medium of exchange Kiswahili ni nini jamani? Mpe huyo hapa tuambie kwa Kiswahili bwana. Maana da.
Amen. Ni njia ya kubadilishana. Aidha upate hicho alafu ya kubadilishana.
Ni njia Kwa hiyo tuseme pesa ni njia.
Pause.
Huyo naye anataka kuongea pale. Mpe wewe aliye tuambie ni kitu cha thamani kinachohamisha thamani.
Sijajua hiyo medium of exchange mimi kwa Kiswahili ambacho naweza kuelewa.
Ndio.
Kwa sababu unaposema exchange ni muamala.
Ndio.
Yani maana yake kama ni medium of exchange maana yake ni uwezo wa kufanya miamala.
Uwezo wa kufanya miamala.
Kufanya miamala. Aidha kutoa au kununua, ndio hiyo transaction. Asante.
Sasa transaction ndio miamala. Na hiyo medium of exchange? Maana miamala ni transaction. Medium of exchange. Anyway, tumepata, unataka kuzungumza? Mpe yule. Watu wanapenda hela. Maswali ni mengi, majibu ni mengi.
Pesa maana yake ni authorization paper.
Authorization paper.
Yani ni kwamba ni nakala inayokubaliwa kisheria na iliyopewa thamani kwa ajili ya kubadilishana. Zamani walikuwa wanabadilishana vitu kwa vitu. Kipindi kile cha zamani walikuwa wanapeleka dhahabu, wanathaminisha labda almasi ama shaba, lakini wakaona kwamba haiwezekani watu wakawa wanabadilishana hivyo tena. Kwa hiyo zile thamani zikawekewa kwenye karatasi, nakala yenye mamlaka iliyowekewa kiasi cha thamani ili itumike katika kubadilishana. Ni njia Kubadilishana mali na hiyo nakala.
kubadilishana nini? Okay.
Yaani manunuzi.
Okay. Huyo ameongea kihasibu hasibu zaidi. Legal tender authorized by any government.
Sasa yule alisema ni medium of exchange. Watu waliosoma accounts wanafahamu fedha, currency ina sifa tatu, si ndio hivyo? Medium of exchange, unit of account na store value. Mambo mangapi? Matatu. Lakini nimepata vitu navyovitaka kwa watu wote waliozungumza. Huyu anasema ni kama paper yoyote ambayo imekuwa authorized kuhamisha mali kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Mwingine alisema ni kitu chenye thamani ambacho kinahamisha thamani. Yeah, sasa wote wamegusagusia sehemu ambayo nataka nizungumze. Kuna msemo huwa nawaambia kwamba pesa haitafutwi, pesa inafanyaje? Inategwa. Tuongee wote. Pesa ifanyeje? Pesa inafanyaje? What is money? Hizo ni concept za ulimwengu huu, lakini mimi nawapeleka kwenye ulimwengu wa roho. Wote hapa wakati mnatoa tafasiri mmeongea kitu thamani, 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 si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Zamani huko kabla ya kuauthorize makaratasi au coin kuhamisha thamani, walikuwa wanabadilishana vitu. Barter trade, si ndio hivyo? Una ng'ombe, unataka chumvi. Alafu unabidi utafute mtu mwenye chumvi anayetaka ng'ombe. Ukikuta mtu ana chumvi anataka sukari, imekula kwako. Bwana asifiwe sana. Mambo haya yalifanyika miaka mingi sana. Lakini baadaye huo ustaarabu ulishindikana kwa sababu ya double coincidence of need. Yaani wote tunataka kitu kimoja na bidhaa moja, hatuwezi kubadilishana. Lakini pia tatizo lingine waliokutana kwenye mfumo ni divisibility. Nini jamani? Mgawanyiko. Yaani mimi nikupe ng'ombe, wewe unipe bakuli moja la mahindi, wewe unaona ni sawa? Kwa sababu ng'ombe siwezi kukatia paja, atakufa. Kwa hiyo havigawanyiki, divisibility issue. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kingine ilikuwa ni fungibility. Hizo ni sifa za hela. All money should be fungible. Unaweza zifanane. Ukiwa na 10,000 hapa, nikikupa noti yoyote unapokea, si ndio hivyo? Kwa sababu unaijua kwamba hii ni 10,000, hii ni 10,000. Sasa unakuta vitu havifanani, mimi na kitu hiki, wewe una kitu hiki, alafu nataka vitu tofauti. So siwezi kuwa na kitu kimoja kikawakilisha kununua vitu vingine. Baadaye wakatoka hapo wakaenda kwenye mambo ya coin. Lengo tu moja ni kuweza kuhamisha thamani kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu. Kwa hiyo kazi ya fedha ni hiyo, kuhamisha thamani kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Sasa hiyo thamani hiyo ndiyo hela sasa. Hivi vingine ni medium tu. Hela yenyewe ni ile thamani ile. Kile ndio kinatafutwa. Sasa mtu yeyote ambaye hajatengeneza hiyo thamani hawezi kupata hela. Amen. Chukua hela yako shilingi 1000, 2000, 5000, 10,000. Chukua afu soma imeandikwaje. Nani ana hela hapo? Wewe ichukue hela yako yote 10,000. Imeandikwaje? Mimi ya kwangu imeandika fedha halali kwa malipo ya shilingi. Kwa nini imeandikwa fedha halali? Kwa nini isingeandikwa tu fedha kwa malipo ya shilingi 10,000? Kwa sababu hii sio fedha. Fedha ni silver, si mnajua? Maana ninyi mkisoma kwenye Biblia, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Mnasema yeye Bwana, wewe ulisema fedha na dhahabu ni mali yako. Nani alikwambia hizi shilingi 10,000 ni mali ya Bwana? Hizi zimeandikwa kabisa benki kuu ya wapi? Haijaandika benki ya mbinguni. Fedha na dhahabu, ile fedha ni silver and gold belongs to God, kwa sababu aliyeweka silver ni Mungu. Hakuna mtu aliweka silver ambao ni fedha. Na kwa sababu silver na gold zamani ndio zilikuwa zinatumika kama fedha, ndio maana ya makaratasi wakayahalalisha. Na siku za nyuma kabisa walikuwa na kitu kinaitwa gold standard. Yaani ukiwa na shilingi 10, 10,000, umeahidiwa kwamba umetunziwa benki kuu thamani ya either silver au dhahabu inayoendana na hicho kikaratasi ulichopewa ambao wanakiita legal tender cha shilingi 10,000. Lakini kwa sababu siku hizo gold standard haipo, wakabidi wahalalishe makaratasi yenyewe yawakilishe fedha. Ndio maana zimeandikwa fedha halali.
Tumeelewana wapendwa? Hiyo elimu ya uhasibu si ya wapi sielewi. Lakini ninachotaka kuambia ni kwamba mtu yeyote asiyetengeneza thamani, pesa zitamkimbia. Mtu yeyote aliyetengeneza thamani, hii shilingi 10,000 fedha halali kwa malipo 10,000 itamfuata, kwa sababu hii kazi yake ni kuchukua thamani kutoka kwako kumpelekea mtu mwenye hicho kikaratasi. Kwa hiyo hatuwezi kuhamishiana ubora wetu bila makaratasi. Bwana asifiwe. Yaani kikawaida hii ingekuwa ni semina ya kule kwenye secular, mlitakiwa mnilipe 1,000,000 kwa saa moja, mimi ndo nayolipisha 1,000,000 saa, nije niongee hivi ili yale ninayoyajua muyapate. Siwezi kuyasema hivi hivi, inabidi mtume 1,000,000 kwenye mfuko wangu, alafu ndio nifungue mdomo. Ndio hela yenyewe sasa. Kwa hiyo haya nayoyatema ndio pesa. Haya makaratasi mengine mmenilipa ili niongee. Kwa thamani inayohamishwa ndio inayokupatia pesa. Kwa hiyo mtu yeyote anayeenda kusaka hela bila kuangalia amejenga thamani gani atakufa masikini. Tumeelewana wapendwa? Hatuelewani. Kwa hatua ya kwanza, ukitaka kupiga hela, jenga thamani. Kuwa na vitu ambavyo watu wanataka. Either kama huwezi kujenga mwenyewe kama tulivyosema kwenye ujasiriamali, basi nunua vitu ukauze. Yaani lazima uwe na kitu ambacho kina thamani ambayo mtu mwingine anakitaka, ili akihamishe kutoka kwako, itabidi alete hiyo kitu imeandikwa fedha halali kwa malipo ya shilingi kadhaa. Kwa hiyo fedha ni dhana, haishikiki na ni ya kiroho. Money is a concept intangible and spiritual. Fedha haishikiki because it's a value ambayo iko kwa mtu, ila makaratasi na makoini yanatumika kama njia ya kuhamisha hela halisi. Ndio maana yameandikwa fedha halali, lakini sio halali, yamehalalishwa. Fedha halali, hiki nilicho nacho ndio kinanisababisha mimi nipate hela ninayoyajua ambayo mwingine hajui. Niliwaambia biashara zimejengwa kwenye ujinga, si ndio hivyo wapendwa? Yaani kiwango cha kujua tofauti na wengine wasivyojua ndivyo unalipwa. Kwa nini tunaaminishwa daktari akisoma anapata hela? Kwa sababu anaenda kupata ujuzi ambao wewe huna. Ukiumwa kichwa hata hujui umeze Panadol au upigwe sindano, hujui. Kwa hiyo ni ujinga huo. Kwa hiyo itabidi wewe kwa aliyetaabika kwa muda mrefu kujenga hiyo thamani umlipe ili aseme. Kwa hiyo unalipia ujinga wako. Ungekuwa unajua ungeenda, si ungenunua mwenyewe. Lakini ukijichanganya ukameza yoyote unaweza ukameza kumbe sio malaria. Ndio maana nasema sio kila homa ni nini? Tena washatukandamiza zamani ili tuzijaribu kununua Panadol. Jamani, sio kila homa ni malaria. Kwa hiyo unasema ana homa nyingi, mnunulie Panadol. Walisema sio kila homa ni malaria. Ngoja tuwapelekee. Unapeleka na kupiga 20,000 kumuona daktari hajaongea chochote 5,000. Unalipia nini? Ujinga wako. Kwa hiyo ukitaka kupiga hela punguza hivyo tu. Maisha sio magumu. Mnasaka, punguza ujinga. Na ujinga na upunguzaje? Simple, unarudi kwa Bwana, unatumia kipawa chako, kipawa chako kinatengeneza thamani, thamani yako kishatengenezeka, watu wanakuwa wajinga dhidi ya thamani uliyotengeneza, wanakulipa. Simple. Rahisi. Maisha magumu jamani? Marahisi, ila ninyi mnatafuta hela badala ya kuzitega. Jifungie ndani, piga, jenga thamani yako miezi mitatu, 6, miaka mitatu. Ukitoka humo ndani ukiongea watu wanasema, "Hili jamaa linaongea kweli." Wanakulipa. Sasa wewe ukisimama pale ukiongea, unavyoviongea kila mtu anavijua. Kwa hiyo watu hawakulipi. Pale Mbezi kuna kituo cha kwa Magufuli, kila mtu anakijua, hamna naye kulipa. Yaani wewe ukiongea kila kitu watu wanajua. Sasa watakulipa kwa sababu gani? Ukiona mtu hapati hela, hana kitu chenye thamani ambacho watu wanakitaka. Simple. Na mbaya zaidi ukijenga thamani, afu hiyo thamani yako yenyewe huijui, itabidi watu waione, alafu ndio sasa tunakuajiri sasa. Tunakuchungulia hivi tunagundua unajua kufundisha. Na wewe hujui kama unajua kufundisha. So ungekuwa unajua kufundisha usingeenda kwa kuajiri, ungefundisha mwenyewe. Kwa hiyo inabidi Tukuchukue wewe tukupeleke sehemu ambapo kuna wanafunzi. Sasa wewe huwezi kuwakusanya. Sisi tumeshakusanya. Tunalipia sasa ile. Alafu tunakulipa kidogo kwa sababu tumekuita wenyewe. Nakucheki wewe shilingi ngapi? Kwanza mko wengi. Walimu wengi, wengine wanazurura. Kwa hiyo tunakucheki wewe 400,000. Ah bwana mngeniongeza, kama hutaki ondoka. Ah basi hivyo hivyo tu. Sasa utafanyaje? Unakubali. Kwa hiyo kama unataka kupiga hela, noa kipawa chako. Kuna wachungaji wananipigiaga simu. Mtumishi wa Bwana, tunakuomba uje tufundishe mambo haya. Shilingi ngapi? Kanisani. Ah, nikamwambia hamna, silipishagi kanisani. Oh, tunamshukuru Bwana. Sio na mimi nianze kulipisha? Naweza nikapiga hela eh? Yaani watu wananilazimisha nianze kutamani hela wakati mimi sizitaki kanisani. Kumbe wameona kitu wanataka wakilipie. Sasa kanisani mimi nishapiga marufuku, silipishi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa, jenga thamani ili haya makaratasi ya kufuate. Ukiwa umejenga thamani, watu wakikupigia simu wanakuuliza shilingi ngapi. Ukiwa hujajenga thamani wewe ndio unaomba mnilipe shilingi ngapi? Wanakuambia a tushapanga. Wewe ni 200,000. Utake usitake, utaki ondoka, wako wengi. Siku moja nilipigiwa simu kutoka Benki Kuu. Wakaniambia tunahitaji uwepo kwenye mkutano wa Africa Financial Inclusion, uchumi jumuishi wa Afrika. Kuna mada, mabenki kuu yamekutana Afrika. Mimi nikaalikwa kama resourceful person from private sector. Yaani nchi yote hii inaitwa mimi. Unaonaje hiyo? Wewe huoni kama una kitu ambacho wengine hawana? Mpaka nikasema, hii yani Tanzania nzima wameniita mimi tu. Si kichwa kikavimba. Ah, nikasema kumbe bwana. Da. Wakaniuliza utaratibu wako ukoje? Kwa sababu lazima uulize, yani mimi nalipisha ngapi? Nalipisha navyotaka. Unipangii kwa sababu hii thamani nimeijenga mwenyewe. Roho Mtakatifu naye mwaminifu akamwambia usiwaambie. Akanikataza. Angeniruhusu ningewalamba. Namwambia Bwana mimi siku ngapi? Siku tatu, kila siku milioni Bwana. Lakini Roho Mtakatifu akanikataza, akasema usiseme wewe, waambie tu wao wenyewe. Wakanambia Bwana, nikamwambia nini kwani mmejipangaje? Yaani ukiwa na kitu hauna stress. Wewe sasa kwa sababu huna kitu. Kwa sababu unaweza ukawa na kitu lakini mko wengi, ni sawa sawa huna. Unatakiwa mwe wachache kwenye nchi hii. Yaani unatandika vitu miaka 6 hamna anayejua unayasoma. Ukiibuka unasema, huyu yupo Tanzania huyu. Unatema cheche. Si mnamjua Yesu? Yesu alifunga siku 40 tu, akapiga kazi miaka 3. Impact yake mpaka leo tumekusanyika hapa. Wewe unafunga siku 40 kila mwaka lakini thamani hakuna. Utengeneze thamani. Mmebuki me? Tengeneza thamani. Alafu watu watakufuata. Kilichofuata ITV. Wakakata tiketi ya ndege ya kwenda na kurudi na wakanilipa kwa siku. Nilikuwa nataka tiketi ya ndege ya kwenda kuhubiri huko Ukerewe huko. Sina hela. Na mimi sipandi basi mbali. Napanda ndege na sina hela. Nikamwambia Bwana Yesu hela sina. Bwana Yesu akasema, wewe unayajua madude? Nikasema eh. Wakapiga simu. Nikachaji nikapata tiketi ya ndege ya kwenda na kurudi. Sasa wewe ukiwa huna hela unamwambia Bwana Yesu akupe hela kutokea kwenye mlango gani? Wengine anaomba nafikiri Mungu ana draw kule mbinguni. Kwa hiyo watoto wake wakilia tu anafungulia, zinadondoka 10,000 10,000. We unajua Mungu akifanya hivyo anasababisha financial crisis kwenye taifa. Hizi hela mnazoziona zina namba hizi, zinajulikana noti 10,000 10,000 ni ngapi. Kwa hiyo Mungu akifanya muujiza ikaongezeka ni makosa kiuchumi. Si mnajua hilo? Watu wahusibu, si kweli? Hela zinajulikana, 100 100 ni ngapi? 500 ni ngapi? Ndio maana hela feki ni marufuku, kwa sababu hela zikiwa ni nyingi mtaani watu hawafanyi kazi. Wasipofanya kazi bidhaa zinapungua, tutakufa. Money is scarce. Hela lazima zisipatikane kirahisi. Unachukua uhaso utengeneze thamani kwanza ili zihame kihalali. Yaani uwe uzalishe kwanza. Mara Mtu mwingine anasema lakini taifa hili si watu tu hela jamani, watu wanaita wana hela, wengine hawana chakula. Si wange print tu. We nani atalima sasa? Tu print hela hapa tupeane wote hela. Nani atalima? Hey, kila mtu anakula raha. Hayo mafuta nani ataenda kuimport? Una import za nini? Una hela tayari. Chakula nani aende shambani na hela? Tutakufa wote. Kama ulikuwa hujui sasa kwa nini hawaprint hela, sababu ndio hiyo. Karibuni duniani. Mnataka waprintie hela. Kuprintie hela. Hapa lazima mjenge nini? Thamani. Ili hela ihame kihalali. Na lazima hela ziwe chache. Hela mnazoziona hawajaziprint kwa idadi ya Watanzania. Kwamba tuko milioni 60, kwa hiyo noti za 10,000 10,000 ni milioni 60. Hamna kitu kama hicho. Kwamba kila mtu awe na 10,000. Juzi wakatangaza Dar es Salaam, pato la Dar es Salaam kila Mtanzania ana 500,000. Watu wakasema, mbona mimi sina? Ha. Sasa ile data wengine ambao tumesoma uchumi tunajua maana yake. Ukiambiwa Tanzania hapa Dar es Salaam kila Mtanzania ana 500,000, maana yake wamezungumzia ka GDP ka bongo. Maana yake ni idadi ya hela inayozunguka wapi? Dar es Salaam. Kwa sababu ukichukua hela inayozunguka Dar es Salaam unagawa kwa idadi ya raia walioko Dar es Salaam, unapata kila mtu ana potential, uwezekano wa kupata 500,000. Ukishajua hivyo unajua ni kiwango gani cha fedha kinazunguka Dar es Salaam. Unakuja unajenga thamani. Unaangalia mzunguko wa hela huko sehemu fulani, unachomeka na wewe mlija. Unavuta. Unajua hela iko ya kutosha. Kuna trilioni 6 bongo. Nikivuta hata 0.5 niko vizuri. Kwa hiyo unaangalia kwenye sekta zote karibia 20. Sekta fedha, sekta ya afya, sekta ya kilimo, sekta, unaangalia kwenye sekta wapi bongo bado pana pwaya pwaya. Unaambia Bwana Yesu, wewe ulinipa kipawa cha kulima. Kuna watu wakienda kulima, wakipanda vinakubali, mwingine akipanda havioti. Sio kwa sababu hajui kupanda, hata majira hajui. Itoka pande jana amepanda siku 6 kabla, afu mvua inakatika kabla havijaota. Mimi na mikosi, una mikosi sio kipawa chako hicho, toka huko. Nenda sema hapo kuna kipawa chako ambapo ukifanya kidogo tu mambo yanaenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mnataka hela, jengeni thamani. Pesa zitawafuata. Mimi nawapa siri. Mimi sitaki kuwafundisha, oh, ukitaka kuwekeza nenda UTT, nenda sijui kanunue hisa. Nikiwaambia yote hayo, hizo hisa za UTT utatoa wapi? Utaiba? Kuiba mnajua kwa nini sio sahihi? Sio, yani hapa sizungumzii mambo ya mbinguni. Kawaida tu. Kwa nini kuiba? Kwa hiki nilichowafundisha. Kwa nini kuiba sio sahihi? Achana mambo ya kwenda sijui motoni sijui nini. Kwa hiki nilichowafundisha. Kwa nini kuiba sio sahihi? Ongeza sauti. Hujajenga thamani. Ndio maana kuiba sio sawa. Ingekuwa kuiba kunajengeneza thamani, wote tungekuwa wezi hapa. Lakini ukiiba hujaongeza thamani yoyote. Kwa hiyo kuiba sio, achana mambo ya kusema ni dhambi. Yaani hata katika tu utaratibu wa duniani sio sawa. Bwana tusaidie sana. Niwafundishe kitu cha mwisho alafu muulize maswali. Mifumo inayoitawala dunia ili muelewe. Mifumo inayo itawala dunia. Yaani bora ukose vyote ila hiki kitu kisikie. Kwanza kuna nguvu mbili zinazo control ulimwengu. Nguvu ya kwanza ni umaskini. Nguvu ya pili ni utajiri. Hivi vitu vina control ulimwengu. Na kazi ya ulimwengu huu, watu wenye hela wanapambana kuhakikisha watu wengi wanazidi kuwa maskini ili wao wazidi kuwa matajiri. Mnajua kwa nini? Dunia hii inawafanya watu waugue sana, wawe masikini ili wapige hela. Ili utakachopata kidogo tu hicho wakuuzie dawa. Ukipata tu kidogo tu wakuuzie bidhaa. Kwa hiyo umaskini, maskini ndio mtaji wa matajiri. Kama huamini, chunguza bidhaa zote mnazotumiaga zimelengwa kwa ajili ya maskini. Kuna level ya maisha ukifika, kuna bidhaa huwezi kununua. Ukishajua ukweli nyuma ya hizo bidhaa, huwezi kula.
Kuna kitu kinaitwa social surveillance, wanaitumia China. Kadri unavyonunua vitu wanakutrack, wanajua unakula nini, unanunua nini, kwa sababu kichanja kadi inajulikana umenunua bidhaa gani. Kwa hiyo wanaweza wakatrack kwa muda mrefu, wakajua wewe utakufa lini, kwa sababu ya nature ya vyakula wanavyokula. Si tunakula tu, unakula baga, unakula sini, unajua haya madudu kiala ndani ya mwili itachotokea baada ya miaka 6. Ndio maana wanapata kitu kinaitwa life expectancy. Wewe unafikiri wanaipataje? Unafikiri wanaangalia vifo? Maana hata watoto si wanakufa. Life expectancy ya Tanzania ni miaka mingapi? Ngapi? 70. 70, si ujisifu. Ngapi? Hebu Google muone. 50 inafika? Life expectancy, yani wewe average ya kuishi Tanzania ni miaka mingapi? Hey! Hii ilikuwa ripoti ya mwaka 2020, iko juu miaka 66. Maana yake mkifikisha Watanzania ukifikisha miaka 66 unatakiwa ufe. Na kadri tunavyokwenda inashuka. Japani iko juu miaka sijui 90 sijui ngapi. Wanakaa wa Japani wanakaa miaka mpaka 105, 110, ni kawaida kabisa. Mtu anaoa na miaka 50 kwa sababu ndio kijana. Sasa atakaa miaka mingine 70. Sisi vijana kishafikisha miaka 30 amezeeka. Ukiongea naye unaona kabisa ameshakata tamaa, yani fikra zake ni za kizee kizee. Haoni future. Bwana atusaidie. Mifumo inayoitawala dunia. Sijui nitamaliza. Sijui. Hii dunia inaongozwa na mambo makubwa mawili. Inaongozwa na mfumo wa mahitaji, halafu inaongozwa na mfumo wa kusudi. Yaani you either live for purpose or live for needs. Biblia inasema msiwaze mtakachokula wala, tusome wote mstari, msiwaze mtakachokula wala Luka sura ya 12 mstari wa 39, 30, mstari wa 29. Soma. Hawajawahi kuusoma mstari. Hapa ndio kuna kasheshe kwa watu waliookoka. Na hapa ndio kuna shida. Luka 12:29. Bro, una wasiwasi huna? Unayo. Biblia mbona inakukataza sasa? Inasema msitafute mtakavyo wala mtakavyo kunywa wala msiwe na nini. Mstari wa 30 unasema kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa ya duniani. Mataifa ya duniani ni sawasawa na wapagani. Lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja na hayo. Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa wala msiwe na wasiwasi. Mifumo miwili inayo control dunia. Mfumo wa kwanza, mfumo wa mahitaji. Mfumo wa pili, mfumo wa maisha ya kuishi kwa kusudi. Huu mfumo wa chini ulipotea, ukazaliwa mfumo wa juu ambao Yesu anaukataa hapa. Anasema msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa wala msiwe na wasiwasi. Wapendwa, wasiwasi tunayo hatuna? Tunatafuta tunavyokula wala kunywa au tutafuti? Tatizo ni nini? Huu mfumo aliuanzisha Ibilisi pale Edeni, ndipo ulipoanzia. Sisi by default tulikuwa tumeletwa duniani tutawale ulimwengu huu bila wasiwasi, bila kujitahidi, tuishi bila shida hapa hapa duniani.
Forever. Ngoma ikapinduliwa. Pang! Unajuaje ilipinduliwa? Ukisoma Luka sura ya 4 mstari wa 4 na wa 6, Ibilisi anajimwambafai. Anasema ukinisujudia, anamwambia Yesu itamsujudie. Ukinisujudia, angalia, nitakupa vitu vyote hivi, maana viko mikononi mwangu na ninampa yeyote nitakaye. Alivitoa wapi Ibilisi wakati dunia kwenye Mwanzo 1:26 za tumfanye mtu kwa sura yetu wakatawale? Kwa hiyo waliopewa mamlaka ya ulimwengu huu ni wanadamu, sio Ibilisi. Lakini akapiga chenga, ngoma ikapinduka. Maisha yakapinduka. Haya maisha tunayoishi yote ni feki, sio yenyewe. Ndio maana tunaambiwa hapa kwenye mstari wa 31, bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Ambao ndio kutafuta ufalme wa Mungu, ndio hii mfumo wa kuishi kwa kusudi. Kwa hapa kuna mifumo miwili. Mfumo wa mstari wa 29, msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa. Mfumo wa pili, tafuteni ufalme wa Mungu. Kwa unachotakiwa wewe kutafuta ni ufalme wa Mungu, sio kula na kunywa. Bwana asifiwe. Mifumo mingapi? Sasa kwa sababu Yesu amesema usitafute utakavyokula wala utakavyokunywa, ukivitafuta yeye hayuko na wewe. Ndio maana mnaombaga hapo, Baba tazama kodi, kodi imeisha. Mpaka unafukuzwa unasema Baba kodi, kwa sababu huko Mungu hayupo, alishakukataza hapa, usitafute utakavyokula wala utakavyokunywa. Si mnanielewa ninachofundisha? Oh, na maandiko sio mimi, msinikasirikie. Si hapa Luka 12:29. Au wewe hujaiona? Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msiwe na wasiwasi. Yeyote atakaye ambaye hawezi kuwa na wasiwasi lazima afuate ule mstari wa 31. Tafuteni ufalme wa Mungu na mengine yote ni ziada. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa kutafuta ni ufalme wa Mungu ambao ni ulipotea. Ndio maana Yesu wanamuuliza wanafunzi, Baba, Bwana tufundishe kusali. Akamwambia mnaposali saleni hivi: Baba yetu uliye wapi? Jina lako lifanyeje? Ufalme wako ufanyeje? Wapi? Na mapenzi yake yafanyike duniani kama ilivyo wapi? Hicho ndicho ambacho Mkristo yeyote aliyeokoka anatakiwa akitafute. Uzuri tayari Yesu alipokufa ufalme wa Mungu ulikuja duniani kupitia Roho Mtakatifu, ndio siku ile ya Pentecoste. That was the first day the kingdom of God came back on earth, and it is in you. Sasa ufalme wa Mungu uko ndani yenu, safi kabisa. Tatizo kuishi ndio muziki, kuishi sawasawa na mapenzi ya yeye mwenyewe ambaye amekupa ufalme ndio kazi. Kwa hiyo watu wana Kristo badala ya kuendelea kutafuta mapenzi ya Mungu wafanye nini wakiwepo duniani, wanaendelea kutafuta mahitaji ambao waliambiwa wasitafute. Mwisho wa siku wananaswa katikati ya michongoma. Moyo unanaswa kwachwa, unabaki unahangaika, unaimba ame ame ame, lakini nasema lakini mwezi huu ni kodi, ni kodi. Amani hakuna, furaha hakuna. Ukisoma furahini katika Bwana siku zote, moyo unakwambia wewe utaweza wewe? Kodi hii miezi 6 utaitoa wapi? Kwa shetani ni mjanja, anatumia mfumo huu. Mngekuwa kuna projector ningeonyesha kuna mchoro hapa. Unaonyesha nafsi ya moyo au moyo wako unajenga tabia ya kutumia rasilimali ili kukidhi mahitaji ya mwili wako. Ni cycle ya kwanza. Cycle ya pili, unataka ujenge tabia kutoka kwenye moyo wako, utafute kusudi la Bwana ili kutimiza hatima ya maisha yako, ili roho yako iwe salama. Hizo ndo cycle mbili. Kwa Ibilisi anatafuta, anawaambia watu tafuteni mtakavyokula. Ndio maana ukisoma Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 na wa 6 utapata mambo ya ajabu pale. Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema hivi: Bwana asema hivi, amelaaniwa Mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani. Sio masikini nyikani. Nishawafundisha maana ya masikini na fukara. Fukara ni kiwango cha yani ni chini ya umasikini. Yaani ukitegemea mifumo ya ulimwengu huu utakuwa kama mafukara anayeishi jangwani. Yaani huna hela na unaishi jangwani, utakuwaje? Hii sasa tu nakukuita utakuwa maiti tu. Bwana tusaidie sana. Hii inayozungumziwa ni hali ya moyo wako. Kwa sababu huendi hapa, wewe unaenda nyikani wapi? Ni hapa uko chumbani mwako, lakini moyo wako unajangwa. Biblia inasema huyu anayetegemea mifumo ya ulimwengu, kutegemea wanadamu, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Moyo huyo. Mungu atusaidie sana. Mmenyamaza. Hataona yatakapotokea mema. Ndio maana mtu unaweza kumwambia njoni tuwafundishe namna kutoka kwenye matatizo. Anasema si yale yale tu. Mema yakija huoni. Fukara nyikani. Hiyo ni system ya shetani anaitumia kukaba watu. Unaamka asubuhi unatafuta hela. Na tulisoma kule Zaburi kwamba kazi yako ni bure, wewe unayeamka mapema na kuchelewa kulala, alafu nakula chakula cha jasho. Inawezekana kuishi bila kujitahidi, ukaishi maisha mazuri kabisa. Kwani wapendwa, niwaulize, hivi nchi hakuna watu ambao hawajui umaskini ni kitu gani? Si wapo? Wapo. Sasa kwa nini siwe sisi? Kumbe inawezekana. Mimi siwafundishi vitu ambavyo havipo. Inawezekana kabisa kuishi bila umaskini. Yaani wewe kama kwetu sisi kwa ni maskini, basi tutengeneze sisi kizazi chetu, tuwatengenezee watoto na watoto wetu wasikutane na haya mambo, ili tuwahamishie Mungu na mali. Ukiwahamishia watu Mungu peke yake hawawezi kuzaa matunda. Wewe unafikiri ninyi hampendi kuhubiri, lakini unacheki hivi, nikihubiri hivi nitapata hela kweli? Yaani unashindwa kule. Yaani Pastor, Mungu anatuona. Ametuambia tutafute kwanza ufalme. Mtu anasema hivi, Mungu nitafute ufalme, alafu kodi nitalipaje? Mtu haoni mahusiano kati ya kuleta watu kwa Yesu na kupata hela, haoni kabisa. Mwambie tutafute ufalme wa Mungu, alafu tukishaupata hela tutapataje? Kutafuta ufalme wa Mungu ni kukubali assignment. Na ndio ukisikia kujikana nafsi yako ndio hiyo. Ndio maana ukisoma Luka anasema mtu ambaye hawezi kumkana baba yake, mama yake, mke wake, watoto wake, mume wake, jamaa zake, dada na baba na kaka na dada. Alafu anamalizia hata asipochukia na nafsi yake yeye mwenyewe hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Unaona hiyo kiwango hicho cha kujikana. Na kukana nafsi yako maana yake uishi kwa maslahi ya aliyekununua, kama tulivyosema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 na 20 asubuhi. Uishi kwa matakwa ya Mungu. Kuishi kwa matakwa ya Mungu ni muziki. Ndio ukisikia tutaingia katika ufalme wa Mungu kwa dhiki, ndio hiyo sasa. Yaani kwa mfano hizo ngoma, vitu unavyovifanya vyote, ugundue kwamba wala Mungu hajakutuma, ni wewe ndio umejituma. Kwa sababu unatakiwa una uhakika kwenda Kariakoo kuchukua mitumba ndio Mungu amekutuma kule, au wewe ndio unaamua kwenda kule ili ukizi mahitaji ya maisha yako. Hilo swala ndio kujiuliza. Kufungua duka Mungu ndio kakutuma? Kwa sababu unatakiwa uishi kwa maslahi ya nani? Ya Kristo. Kristo ndio kakutuma ufungue duka. Kitu ambacho wanadamu hatujui, sisi tumetengenezewa uhuru, our own sovereignty. Yaani Ibilisi hana uwezo wa kutuamulia na Mungu hana uwezo wa kutuamulia. Mwanadamu amepewa uhuru wa kuamua mwenyewe, kumkataa Mungu au kumkubali, na kumkataa shetani. Una uhuru huo, lakini huna nguvu. Uhuru nao, nguvu sasa utazitoa wapi? Ushanaswa kwenye mahitaji hapa. Kiamka asubuhi na cheki leo na 10,000 tu. Nife kweli sijanunua hata kiwanja jamani? Wewe amini, Biblia imesema nchi na mali zote zilizoko humu ndani vyote ndio vya kwetu.
Lakini mtu ana miaka 45 hata hatua 5 hana kwenye ardhi aliyopewa na Bwana Mungu wake. Mtu akipiga hesabu, kwa nife hivi hivi tu wanicheke. Anasema ngoja nipige kazi. Anapiga kazi, ila kinachomsukuma mahitaji, sio Mungu. Na wewe utoboi hapo. Nimekuja kuwakatisha tamaa. Utoboi, utatoboka. Ninyi hamshituki, watu wanapiga kazi, mnajua. Watu wanapiga vibarua wewe. Hamjawahi kuona. Nenda sema wanapojenga uone watu wanapopandisha zege. Yaani Afrika bwana, hamna kuweka mitambo, mitambo ya nini? Watu ni mitambo. Mnapangana hapo cha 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 zege ilali ilali ilali, akitoka hapo 10,000. Tabu tupu. Ndio Ibilisi anachokitaka. Ibilisi akishaweka ugumu kwenye moyo wako, huwezi kumpenda, utampenda Mungu kinafiki. Na pasta, watu wakishafika kwenye level hiyo hawawezi kumtolea Mungu. Unatoa kwa sababu gani? Kwa sababu tunatoa kwa sababu tumependa. Na huwezi kupenda usiyemjua. Ndio maana Biblia inasema huwezi kuamini bila kusikia neno la nani? La Kristo. Kwa chanzo cha imani ni kusikia, lakini kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo hiki unachokisikia ni kinakupa hatua ya kwanza. Ukishaona kuna namna Mungu anajibu haja zako kupitia neno lake, upendo unaumbika automatically. Upendo ukishaumbika, kinachozaliwa ni kutoa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akafanyaje? Akamtoa. Watu hawatoi kwa sababu hawaoni connection. Mtu anacheki kwanza hela yenyewe kaipata kwa magumashi. Halafu unamwambia Bwana, mtolee Bwana. Mtu anacheki, lakini juzi nilidanganya. Hii hela kweli nikitolea fungu la kumi Bwana ataikubali? Anamwambia kwanza dhambi yenyewe nishafanya ya kwanza. Hii ya pili si sawa tu. Ndio watu wanavyoishi. Kwa hiyo ni muhimu kujua usitumikie tumbo na nafsi yako, tumikia Bwana. Kwa sababu una uwezo wa kujitumikia wewe mwenyewe. Ndio maana ukisoma ile Yakobo nadhani 4:1, 2, 3 pale anasema mnaomba lakini mnaomba ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kujitumikia wewe mwenyewe. Unatafuta hela lakini for your own good, not for God. Sasa ukiwa katika hiyo unakuwa juu ya kwenye ule mchoro wangu. Unapambana mahitaji. Sasa kule Mungu huwa haishi kule. Anakusubiri urudi kwenye mchoro chini huku. Utafute kwanza ufalme. Ukishafika hapo, yani mbingu yote inaleta na wasaidizi kwanza kukutia moyo kwamba mwanangu, tunajua huko duniani ni kubaya. Ndio maana Yesu alisema kwenye Yohana, ngoja niwaonyeshe hapa. Watu mnataka kuondoka mbinguni, msikilize Yesu mwenyewe aliyewaleta hapa. Yohana 17 na mstari wa 15, Biblia inasema hivi: mimi siombi kwamba watoe katika ulimwengu. Biashara imefia hapa. Bali walinde na nini? Hatutoki hapa. Hamna kutoka kwa sasa. Wakati ukifika kutolewa, yeye alisema anaenda kutuandalia makao kisha atarudi atuchukue. Wala sisi hatuna uwezo wa kumshawishi Yesu arudi. Hakuna sehemu yoyote iliyoandikwa mtakapokuwa mmefanya hivi nitarudi. Anasema naenda mwenyewe. Kisha hilo ukisoma Mathayo sehemu moja ndio imesema kwamba injili hii ya ufalme wa Mungu itakapohubiriwa duniani kote, basi huo mwisho utakuwa umekaribia. Na hakusema ni lini. Na wanafunzi walijaribu kumtega, Bwana utuambie. Yaani angelijibu lile swali, kwisha habari, wokovu ungepotelea pale pale. Unaijua tarehe, unaokoka vya nini? Unaishi tu, ukiona tarehe ni mbali, ukiona unaumwa umwa unatubu. Yesu akasema hiyo siku hata mwana mwenyewe haijui, anaijua Baba. Yesu alikuwa anazungumza akiwa kwenye authority kama mwana, lakini kama baba anajua na hawezi kujibu. Hiyo inaheshimu hai. Kama sio kiongozi usiongee, kwa sababu sio mamlaka yako. Tumeelewana wapendwa? Tumeelewana? Mifumo hiyo miwili ndio inatawala ulimwengu. Kwa hiyo usikimbizane my friend. Jiulize kwanza asubuhi ukiamka, hivi huku nakoenda nimetumwa au mimi nimejituma? Na nishawaambia ukijua umejituma huna hata raha. Unaenda tu ili angalau ugange njaa. Raha hakuna.
Kwa hiyo inabidi uanze kumwambia hivi, Bwana, sasa wewe ulisema tutafute ufalme wako. Kwani usipige story na Mungu? Unajua ninyi mnaomba mko serious. Wewe piga story na Mungu. Yeye alichosema tu njoo na hoja zenye nini? Zenye nguvu. Pangilia mistari mwanangu. Unaenda kwa dingi wako. Mwambie baba, tazama mimi kabisa akili hamna kabisa. Kilichosababisha Daudi ampendeze Mungu, alikuwa honest. Tatizo walokole wanafiki. Baba, tazama wewe mwenyewe ulisema unazunguka wakati unajua kaza wewe akili huna. Si mwambie tu. Baba, tazama hapa hamna. Matamaa yamenijaa. Hata sijielewi. Naomba omba kila siku lakini narudia. Si useme tu. Eti unampiga chenga. Lakini baba unanisaidia huaga na tupu. Unamdanganya nani? Si mwambie ukweli. Bwana, mimi sijielewi. Mimi nipo chuo nimesoma kozi imenishinda, nilienda msituni kule Chepo. Nilisoma Buddhism na nikakaa nikasema, Kabenda, ni nani aliyekuloga? Mbona huelewi? Nikamhoji Kabenda, nikamhoji. Be normal, be human. Najifanya mtakatifu mbele ya Mungu. Wewe mwambie ujinga wako. Wewe unajua kabisa shughuli unazofanya hazizalishi wala hamna unakoenda. Umekomaa tu. Kila mwaka unafanya yale, hamshtuki. Hata kwenye biashara tukianzisha kampuni, unatengeneza marketing strategy. Unaifuata, unaifuata, isipo kuproduce, unaipiga chini, una develop nyingine. Wewe unafanya biashara hiyo hiyo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, matatizo yale yale na unaendelea tu. Ushituki. Halafu unakuja hapo unalia. Unalia nini sasa? Inataka uende kwa Kabenda kuambia ya kupasao kutenda. Na amekuja. Pastor amewaletea. Matatizo ya uchumi yasiombewe mpaka tujue akili zako mbovu au ziko sahihi. Baada ya hapo tukipika kwenye mistari na mizani ya economic strategy marketing, tukaona kila kitu kiko. Hapa kuna pepo, tunalishughulikia sasa. Kwanza ukiwa unafanya vitu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Sija hapa jamani, nimefanya. Roho Mtakatifu anaongea mapema. Unajua kwa nini Roho Mtakatifu haongei na wewe? Kwa sababu unafanya kazi ambayo hajakutuma. Sasa anakuja kuongea nini? Anakusaidia nini? Ukiomba sana atakuhurumia tu. Utakutana na mtu kama mimi, kama kina Eliza pale. Unaingiza hela, unakula tu, unakula tu. Uliza mwezi uliopita umeingiza shilingi ngapi ukumbuki. Sasa kama ukumbuki, unataka Mungu ndiye akukumbushie? Wakati alikupa kumbukumbu kwa makusudi. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Mnayoyafanya mmetumwa au mmetumwa na mahitaji yenu? Hilo ni swali nataka kujiulize kuanzia leo. Kama unaona mafanya mambo yale yale, staili ile ile. Kuna mtaalamu anasema insanity is doing the same thing in the same style on the same time. Alafu una expect different result. Hiyo ni insanity. Niongee Kiingereza. Labda nitaeleweka. Ni ujinga kufanya jambo lile lile kwa staili ile ile kwa namna ile ile na kwa wakati ule ule na kutegemea matokeo tofauti. Haiwezekani. Ukitaka mabadiliko lazima ubadilishe staili. Ndio maana tunawekaga sisi marketing. Biashara unabadilisha, unabadilisha. Ukiona hii haifanyi, you think quickly. Siku nikipata nafasi ya kuja kuongea na wafanyabiashara, pastor, nitawapa ako ka offer. Hiyo biashara nalipishaga. Kwa hiyo unaweza wababa unani? Nje niwaonyeshe. Hao watu mnaoona wanatembea hapo, hata kama hakusoma, akishakuwa mteja tu tayari ni expert. Kuna kitu kinaitwa customer psychology. Customer purchase psychology. Wanayatenda wao bila kujua, lakini yanatendeka. Kwa hiyo inabidi wewe umsome mteja, umuelewe kabla yeye hajajielewa, halafu umtangulize mbele, halafu mkatishe kona hata aje kununua bila kujua. Yaani ni balaa. Wewe unafikiri kazi ya marketing nini? Si kuhadaa watu. Kwani kazi ya marketing nini? Ni kuhadaa. Unatengeneza tangazo, unaonyesha mambo mazuri. Coca-Cola inatoka nani? Jasho. Ulishaona Coca-Cola inatoka jasho? Ukiona unameza mate. Kwa hiyo ni ile ile tu.
Hamjawahi kuona Coca-Cola wanabadilisha machupa, mara bambucha, hamjawahi kuona Fanta, mara bambucha, mara mwala, hamjawahi kuyaona? Mwala mnamjua ninyi? Wa Mwanza ndio wanajua. Kule walileta vifanta vidogo. Baada ya kuleta bambucha, mnayakumbuka yale? Yako wapi? Chupa tofauti, content ile ile. Lengo tu ni kukuhadaa ili ununue. Kuna sayansi kwenye mambo. Wewe uko pale pale dukani kila siku umesubiri watu ambao hamjapatana. Wewe unafikiri wanaofanya marketing ni wajinga? Kwanza mteja akishakuja mara ya kwanza, mara ya pili mara unamtukana kama alikuwa anasema pastor. Mara anakuuliza bei, unachezea simu. Anasema, kwani shida iko wapi? Anakuhama. Baadaye unakuja hapo unalilia, unamlilia Bwana. Baba tazama, biashara siku imeyumba, kumbe ni mdomo lako. Pepo hakuna hapo, ni wewe tu. Ukosefu wa maarifa. Kwa siku moja tutakutana niwaonyeshe. Mimi sikutaka kuja niwafundishe mambo hayo. Kwa sababu nikisema niwafundishe uchumi hapa tutakimbiana bila misingi. Mimi nimejenga misingi ili ujue hata kama tunatafuta hela, mwisho wa siku lengo lake ni nini? Kuna watu hapo mkipata milioni 10 mnaehuka. 10 tu. Kuna mtu nimuuliza, wewe kiwango chako cha mwisho kupata? Ah, mimi hela zangu kabisa kabisa 500,000. Mpe huyo milioni 3 uone, atazimia. Unajuaje? Anakula hela zote, ikibaki 300,000 aliyoizoea ndo anashtuka. Ah, zimeisha. Ameshaihuka huyo. Wewe unafikiri ati unaweza kumiliki milioni 200? Kuna mtu anasema mimi nikipata milioni 200, huwezi, ukizipata unakuwa chizi. Wewe hela uzijui wewe, zinakuja na maelekezo. Nimewaambia money is spiritual and intangible. Hela zinaongea, zina midomo na macho na zina mabawa. Kama hazina mabawa mbona uzipati? Pesa zinategwa, ukizitafuta zinaruka. Pesa ikija inakuja na sauti kubwa tu. Unapata tu milioni 200. Inakwambia hujawahi kununua gari, nunua gari, nunua gari. Na zinakujaka kwenye matumizi tu, hazikwambii kawekeze, kawekeze. Si ndio hivyo Eliza? Inakwambia ukatumie tu. Kajenge nyumba kijijini. Kijenge nyumba kijijini. Hujanunua kiwanja mjini. Yaani zikishaisha na unashtuka, ah, kuna rafiki yangu tulifanya biashara fulani akapiga hela. Zilipoisha akagundua hajajenga. Alikuwa na milioni si 500 zile. Aliishia kuwa na hali ya new model na kiwanja kimoja Goba. Mpaka saizi hali haipo, viwanja vyote alishauza. Masikini ni masikini tu. Umasikini uko kwenye fikra. Kiwango cha fedha unazoweza kumudu kinaendana na kiwango cha akili ulionayo. Ukiwa na 700,000 ndio uwezo wako wa 700,000. Ukipata hata bilioni 1 zitaporomoka zote. Wewe watu wanabeti wale. Unafikiri wanao beti? Hata ukibeti ukapata milioni 600. Utajenga nyumba, utanunua magari. Baada ya hapo si cash flow hakuna. Cash flow ikikata mwanadamu unatakiwa uspend every day. Na unaweza ukaspend huku uproduce zaidi, kwa zitaisha tu. Zikishaisha unachofuata unaenda unauza zile nyumba ulizozijenga. Kwa sababu utakuwa unaona mimi nisubiri kodi mwisho wa mwezi. Nishazoea kugonga hela daily. Unauza nyumba moja. Unapata cash flow tena. Unatumia, unatumia, unatumia. Unaona maisha mazuri, zinaisha. Sasa hizi nyumba mbili zilizobaki hizi. Haya niuze tu moja ibaki moja. Unauza mpaka unabaki tena vile vile ulivyokuwa. Wewe unafikiri hela ni mchezo? Hela zina masikio. Kwa hiyo jitengeneze wewe. Achana mambo ya hela kabisa. Tengeneza akili yako iwe sawa sawa. Ili tukikupa hata milioni 600 unajua pa kupeleka. Tengeneza kapu la kukandia. Tafuta kusudi la Mungu ili hela zikija ziende kwenye kusudi, zisiende mfukoni mwako. Halafu kwenye kusudi ziwe zinafanya mambo, alafu wewe unalipwa kidogo. Wewe matajiri wale wa kipindi cha corona, kuna tajiri mmoja alitengeneza dola milioni 24 ndani ya siku 7. Mnajua dola milioni 24 ni shilingi ngapi wewe? Wizara kadhaa. Wizara kadhaa. Karibia bilioni 60 huko. Lakini my friend, hawachanganyikiwi. Kwa sababu zile hela zinaingia kwenye nini? Kwenye mataasisi. Na wengi hawapewi hata mishahara. Ukiangalia mfano mshahara wa Mark Zuckerberg, $1. Hana mshahara. Lakini kampuni inalipa usafiri, ulinzi, watoto, anapolala, anapoishi na anahisa. Kwa hana hela, lakini anapata kila kitu ila hana hela. Mshahara hamna.
Akitaka kula kampuni inalipa, nyumba inalipa, watoto inalipa, kusafiri na ndege kampuni inalipa. Sasa chukua ile mihela yote weka mfukoni mwako, utakufa. Unaweza kusema hii Tanzania siwezi kuinunua mimi, unachanganyikiwa. Nyinyi tafuteni hela tu. Hela sio nzuri. Kweli tunatafuta hela, lakini nawaombeni tupeane kwanza akili, mtachizika. Oho. Wewe unafikiri Mungu hatupendi? Mungu angetumwagia hiyo mibaraka, lakini akicheki akili ni makopo. Barakata karakata karakata. Anasema, nikidumukiza hapa milioni 7 huyu anachizika huyu. Kuna watu mkipata hela hapa mnahama ili kanisa. Sasa kanisa lenyewe liko karibia na barabara. Prado yangu na VX yangu ni paki pale, watu watanicheka. Wanasema mchungaji kwani unapotea. Pasa si kuna yule nani mchungaji wa Arusha alikuja binti moja kaombewa. Kaombewa, alikuwa na mbele wala nyuma, kaombewa, upako umeshuka kwa pastor. Si binti akapata ajira nzuri, akawa analipwa, akawa haji kanisani. Pastor kimuuliza sasa, yani kazi nyingi. Yaani ulikotoa muujiza sasa hivi hapafai. Sasa ukiwa na namna hiyo Mungu hawezi kukupa. Wewe unafikiri Mungu hawezi kutumwagia hela hapa? Lakini anazimwaga kwa utaratibu gani? Mungu hana upendeleo. Yaani wengine wapige kazi wewe unalala tu unaamka ziko ndani. Kwanza zinatoka wapi? Lakini anaweza kubariki kazi ya mikono yenu, lakini ufuate utaratibu, kanuni za biashara ambazo siku moja tukipata nafasi nitakuja niwaonyeshe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna hatua karibia 9 ili uweze kupata wazo la biashara, inabidi upitie karibia hatua 9. 9. 1 2 3 4 na zote unazihakikisha. Alafu biashara inafanyika kwenye makaratasi kwanza. Wewe ukipata alafu biashara hatuanzagi na mtaji. Mimi nikipata milioni 6 lazima. Utafanya nini? Nitapata tu cha kufanya. Wewe kabisa ni mfanya biashara. Yaani ukipata milioni 6 ndio upate cha kufanya. Hela zinakuja na maelekezo. Ukizipata tu mawazo yote yanapotea, yote. Unaanza kusema sasa mbona hamna cha kufanya? Nifuge kuku, wakifaje? Nifungue duka. Wasipokuja wateja kununua. Nifanyeje sasa? Nijenge nyumba ya kupangisha milioni 6 hazitoshi. Sasa nifanyeje? Wewe ninunue tu gari. Unanunua gari ya milioni 6 mkweche. Umekufa. Ukifika pale kinachemsha, milioni 6 zimeondoka. Ninyi acheni kabisa, msitamani hela. Mtamani maarifa. Nitakuja nitawafundisha namna ya kupata wazo. Mimi huwa nafundisha jinsi ya kutengeneza wazo linaloweza kukupa angalau bilioni 1 potential, uwezo wa kuzalisha angalau bilioni 1. Kwa hiyo ukija na wazo, mimi kuna na mizani yangu naipitisha. Shwa! Kama ni inakupa bilioni 1 inatema. Kama ni inakupa 300,000 inakwambia 200,000, nalitupa hilo halifai. Leta lingine, tunalipiga kwenye mizani. Kwa hiyo na hiyo ndio inaonyesha kiwango cha akili ulizo. Wanaume mpo? Na wanaume wanajifanya ni wanaume, ili ukimwambia leta wazo, analeta wazo la nyanya. Sasa wewe mwanaume unawaza nyanya kweli? Eti nikilangua nyanya kutoka Morogoro, nyanya. Baadaye ungeniambia labda uzi process, upaki. Unaongea mambo ya kuuza nyanya mbichi. Kuna biashara zingine mitaji haiongezeki. Kwa mfano, hata ungekuwa una mtaji mkubwa, genge huwezi kuweka genge la milioni 10. Vitu vitaoza. Kwa kuna biashara zingine mnafanya hazipanuki. Is non-scalable business. You can't scale them. Kuna biashara zingine ukiongeza mtaji tu zinakufa. Wewe unasema mtaji ndio unaleta biashara. Ukiongeza mtaji tu biashara inakufa. Kuna biashara inahitaji 500,000, hutaki kuzidisha, ukizidisha unafilisika. Mnashangaa, ndio ulimwengu ulivyo huko kwenye biashara sasa. Na naweza nikakuonyesha. Sasa mwingine mimi nikipata, kuna mama mmoja anasema mimi nina duka. Nikipata mtaji nitaongeza dukani. Sasa unapataje mtaji uongeze? Kwani demand imeongezeka? Hamuna. Sasa unaongeza. Eti yeye anataka tu duka lijae tu. Yaani ninyi kweli? Anyway, maswali. Nipeni maswali.
Alafu niondoke hapa. Nipeni maswali, inawezekana msinipate tena. Maswali. Kuna mtu mwenye swali langu la Eliza mtamuuliza. Uliza swali lolote. Lolote, hata la ndoa wewe uliza tu. Mtumishi wa Bwana, mimi nisiolewi na miaka 36. Tatizo nini? Tatizo ni wewe.
Hallelujah. Yes.
Ndio mtumishi wa Mungu, mimi nimefurahi.
Ndio, uliza swali.
Swali langu, mimi ni mjasiriamali ambaye nimeanza muda mrefu sana.
Ndio. Ndio.
Kwanza nilianza ujasiriamali wangu kwa kujituma kwa mwili wangu, kwa mikono, sikutumia kifaa chochote.
Ndio. Ndio.
Lakini hapo awali nilikuwa bado sijaokoka, nilikuwa naishi maisha yangu.
Sawa.
Baada ya kuokoka sikuweza kwa muda mrefu, nikaweza kupata pesa ghafla.
Ndio.
Nikaona sasa ngoja nijiongeze. Nikanunua mashine.
Mashine ya?
Mashine nimefungua ofisi ya kawash.
Okay, kawash. Sawa.
Nikaona sasa kwa sababu nimepata kipato hiki ninunue mashine ili niweze kuongeza kipato.
Uliza swali sasa. Nimeshaelewa.
Sasa mimi kwenye mashine pale nilikwama.
Ulikwama nini?
Nilinunua mashine ile, lakini bahati mbaya kuna kitu kilileta hitilafu.
Ah.
Na mimi sina pesa, ni mpya, ileta hitilafu.
Ilikuwa mpya. Hitilafu gani?
Hitilafu, kuna kifaa fulani ambacho wenyewe wanasema ni system ya bearing ambayo inaendesha mfumo wa commission ya kujaza upepo, ni system yani wanasema commission power.
Ah. Sawa, kilikufaje?
Kwa hiyo kimekufa kile kifaa.
Kilikufaje?
Yaani ni kifaa ambacho kimesagika mle ndani.
Kimesagika kwa sababu gani?
Yaani mle kuna maji yaliingia, kuna raba ilikufa, ilikuwa haitakiwi.
Yaliingiaje?
Yaani kutokana na kile kifaa kilikuwa hawakukitega vizuri.
Kina nani?
Yaani wenyewe wenye ambao walitengeneza ile mashine. Baada
Ay, sasa si warudishie waku warranty.
sasa ile ni kitu ambacho mimi nimenunua mkononi mwa mtu.
Ah.
Yaani ni mtumba ule.
Haya, sawa.
Kutokana na kiasi changu cha pesa nilichokuwa nacho.
Sawa, uliza swali.
Sasa swali langu nilikuwa naomba unipe wazo. Kwa sababu mimi pesa yangu nilikuwa nayo ni milioni 1 ile ambayo ndio nimenunua kile kifaa.
Sawa. Sasa
Sasa na mimi sina tena.
Hallelujah. Yes.
sawa, nimeshakuelewa. Kwanza mimi nakulaumu wewe.
Hallelujah.
Amen.
Wewe ndio umejiletea hayo matatizo.
Hallelujah.
Wewe si umeokoka?
Yes.
Amen.
Tena ninyi mliookoka mna mikosi.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Mkitoa chance kwa ibilisi, anatumia chance hiyo hiyo anawalamba. Ndio mikosi yenu hiyo.
Amen, amen.
Wewe unanunuaje hela yako ni wewe unanunuaje kitu used baba? Ninajua kwamba hela ni ndogo haitoshi, lakini ukishaona kitu ambacho ndio unakitegemea kizalishe, ukienda kununua used lazima mkubaliane na mtu, bwana, kikifa hiki ndani ya miezi 6 utatengeneza. Akisema ni used, usinunue, tafuta biashara nyingine kwanza. Kwa sababu huwezi ukawekeza hela yako kwenye vitu ambavyo vina matatizo. Vitu used lazima tu vitakuletea shida. Kwa hiyo itakiwa kwanza ukae chini ukutane na mtaalamu umshaurishe. Bwana, mimi na milioni 1 nataka ninunue kitu. Mimi ungekuja kwa mfano ukaniambia nataka ninunue mashine used, nisingekukubalia. Nisingekubali. Sasa hapo unaona hela yako imefanyaje? Imeteketea. Lakini hicho kifaa kinauzwa shilingi ngapi?
Kile kifaa thamani yake ni shilingi 250,000.
Unaona sasa? Na unawezekana ukiweka hicho cha 280,000 kitakufa kingine cha 150,000.
Nimejitahidi katika uwezo wangu, nimeweza kufanya repair zile mashine, kununua vifaa vipya vyote na kufunga pale.
Umeona gharama ulioingia?
Lakini ni kwa mkopo.
Unaona sasa unakopaje kwenye biashara ambayo haijaanza? Ai!
Hapo sasa nimekwenda nimekwama.
Unaona haya mambo sasa baba? Sasa hapa ni shida, yani mpaka kichwa kinaniuma. Unafanya makosa juu ya makosa juu ya makosa. Sasa umekopa, hujaanza kazi. Madeni si wataanza kukudai. Unazalisha
Mashine bado imekaa iko maweni na mkopo, afu ile mashine ni kwamba nifunge kifaa kilichobaki niweze kufanya kazi, alafu sasa nianze kuzalisha pesa pale.
na una mkopo.
Alafu kisha sasa nianze kuageni zile pesa na kuweza kuangalia orodha.
Kwa nini ulipokopa ukukopa na kile kifaa kingine?
Mimi nilikopeshwa pesa kidogo kwenda,
Kwani uliichukua na haimalizi tatizo?
kwa hiyo
Haya ndio matatizo mtumishi wa Bwana. Yaani ni shida. Ningekuwa nagonga sindano ningekupiga mbili. Kwa sababu mpaka hapo ulipo na madeni. Na nani anakupa hela kwenye mazingira kama hayo? Inabidi upate aidha ndugu zako au marafiki zako ambao watakuelewa, wakuhurumie. Au mtu yeyote tu ambaye labda sijui ni nani, kwa sababu kwenye ulimwengu yani utakiwa usifanye huo uwekezaji, sio mzuri. Yani kwa kweli car wash inalipa, ni nzuri. Lakini sasa ulivyoingia umeingia vibaya. Yaani shetani hapo unaweza kusema ibilisi amejinua. Hapo kuna ibilisi hapo? Ni sisi wenyewe tu. Unachukua kitu used, unakopa kabla hujazalisha, na unakopa hela ambayo haitoshi kurekebisha vitu vingine ili uanzishe mradi. Basi kakope tena hiyo iliyobaki. Ili sasa kama ni matatizo basi yawe ni matatizo complete, maana una matatizo nusu. Malizia kabisa. Tafuta mkopo, malizia pale. Na wewe biashara yako ulikuwa umeshafanya hesabu kwa siku utaingiza shilingi ngapi?
Pale kwa siku 40,000 sikosi.
40,000 ukosi. Na umewekeza shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Mimi kuwekeza pale kwa kweli, mara kwanza niliwekeza 2,600,000 kwa sababu ni eneo ambalo nililiandaa.
Uliandaa mwenyewe kila kitu
Nilianza kuandaa eneo. Kwenda kuandaa kwanza uwanja. Hapo nikawa sina pesa, nikaona sasa ngoja nianze na mikono.
na hujazalisha kabisa.
Bahati nzuri nilipata wateja, nimeweza kuwapata.
Kwa nini usiendelee kufanya kwa mkono ili ukusanye hela?
Sasa kwa sababu hapo awali nilishaleta ile mashine, ilianza kufanya kazi, baada ya mashine kusimama nao nilikuwa nimeshawabadilisha katika mfumo wa kibiashara yangu.
Kwa hiyo lakini wateja si wale wale uliokuwa unahudumia kwa mkono.
Wanapokuja sasa wanasema tunataka ile mashine irudi hapa, na mimi sina pesa kuweza kununua kifaa tena cha kufunga pale. Kilichobaki ni kifaa kidogo.
Maana yake kwa mkono si upunguze bei.
Watu wameshazoea, yani nishawazesha.
Yaani ukipunguza bei maana yake unafanya mwanzo ulikuwa na labda unasafisha ndani nini, kuna sehemu mashine ilikuwa inafanya ifanye, usifanye huko, fanya sehemu zingine, shusha bei.
Na pamoja na hiyo nikishusha bei ni kwamba kipato changu nilikuwa ni kidogo sana kwa watu. Ingekuwa Sinza sana.
Sasa si kwa sababu mkono utapata chochote.
Lakini maumivu makali sana.
Sasa utafanyaje? Ushajiumiza mwenyewe. Basi sawa, ilikuwa ni hiyo ni trailer tu, halikuwa swali. Lakini mmeweza kupata picha ya mambo yanavyoendelea duniani. Makosa ya hivi ni mengi. Mengi. Tunafanya makosa mengi ya namna hii. Kwa mfano watu kama sisi, kwa mazingira yako hayo, hata kama ningekuwa na hela hazina kazi sikupi. Unajua kwa nini? Biashara kwanza huijui. Hujui unachokifanya. Inabidi nije niangalie mavitabu sio na nini, yani ndio maana benki haitoagi hela. Unaona, kwa mfano ungeuenda benki, wewe unafikiri wanaweza kukupa hela? Kwanza watakuhoji, mashine used. Wanajua itakufa. Mimi nakushauri piga kazi, umia tena, kwa sababu ukifanya makosa inabidi yani watu wanasema ukivulia nguo lazima maji lazima ufanyeje? Uoge. Fanya kazi kwa mkono ukusanye tena. Hakuna namna. Hakuna namna. Halafu ulienda kukopa, ulifanya makosa mzee wangu. Kama ungekopa basi ungekopa ushapiga hesabu kwamba nikikopa kiasi hiki nitaanza kazi. Lakini pia wateja hao ambao wamekukimbia wamezoea hii, kwani hamna wateja wapya, ni wale wale. Wewe anza tu, watakuja. Haiwezekani uweke car wash unaosha kwa mkono eti watu hawatakuja. Watakuja tu. Utaumia lakini kwa muda. Alafu utarudi kwenye, na at least ulipe basi hata madeni ya watu, ikiwezekana ukishayalipa ukope tena sasa. Ukiwa unajua unamalizia vitu fulani. Maswali yameisha. Ladies first. Ningepata maji ningemshukuru Mungu.
Haleluya.
Amina, Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi na swali langu, mwalimu wa kwanza, mwalimu wa pili, nashukuru sana Dailiza na Mr.
Ndio.
Kabenda.
Yes.
Kwa mwalimu wa kwa Dailiza alisema kwamba unapoanzisha biashara unatakiwa usimpe mtu kwa mara ya kwanza, yaani wewe mwenyewe uwepo pale ndio uangalie inaendaje. Na kwa sisi ambao tumeajiriwa, labda tunatamani tuwe na Tupate extra income kwa kupitia labda biashara, ujasiriamali, labda ufungue biashara au ufanye hivi. Tunawezaje? Na tunatamani tuendelee kufanya kazi kwa sababu tunaona kipato hakitoshi, lakini tunajaribu kwa kufanya hata biashara labda ndogo ndogo.
Nishakuelewa. Hilo swali nishaulizwa mara kibao. Ila huwa nawaambia mtaka mawili
Moja mkokonyo.
Kwa hiyo wewe chagua kazi au biashara. Mtu aliyeajiriwa hawezi kufanya biashara ya self employed. Wapendwa, unaona hizi tabu anazozipitia mzee. Imagine umechukua mkopo benki umempa mtu. Kuna kitu hapo naambulia? Kuna changamoto kwenye biashara ambazo unachukua wewe ndio uzisimamie, uzielewe, ujue jinsi ya kuzikwepa. Unapotaka kumpa mtu, maana yake ulishaweka kwanza biashara ushaipeleka sehemu ambayo imestabilize. Halafu una uwezo wa kuicontrol biashara hiyo ukiwa haupo. Sasa ninyi hamfanyi biashara, nilishawaambia pale asubuhi, ninyi sio wafanya biashara, ninyi wachuuzi. Wewe unachukua mkopo unafungua duka na wewe unajiita mfanya biashara sasa. Hiyo sio biashara. Biashara ni ile ambayo ukimweka mtu unaweza ukaona anachokifanya ukiwa huko ofisini. Sasa utakuja, nina biashara ya hivyo, utakuja kama utaiweza nitakupa. Nitakupa kama utaweza. Lazima uicontrol ukiwa nani? Ofisini. Sisi tuna biashara ambayo unaweza ukaicontrol ukiwa ofisini. Kwa sababu unaona kila kitu kwenye mfumo, kwenye simu. Na hakuna anayeshika hela. Hela hamna anayeshika. Zinatoka kwenye akaunti zinaenda kwenye akaunti, zinanunua bidhaa, zinarudi kwenye system. Kwa hiyo hamna anayeshika hela. Kwa hiyo hamna anayeweza kukuibia. Hiyo ndio biashara unaweza kufanya wewe. Ninayo mimi. Ila hiyo ya duka genge, si uweke kawoshi ya kusimamia mtu, sijui nyingine mnawekaga zipi? Mashine ya kusaga, nyingine nipi? Hizo hamna mama. Usipoteze hela yako, wewe kanunulia watoto tu au jiwekee kwa kiwanja basi usubiri kustaafu. Lakini kama unataka biashara kweli kweli, lazima utake actions. Either ukipata likizo, kama ni biashara unaweza ukaisimamia ndani ya mwezi, upambane uweke sawa, afu uache mifumo uicontrol ukiwa haupo. Kama huwezi, naomba usifanye hiyo biashara, utapoteza hela zako. Endelea kuajiriwa, hela ukipata ziada wekeza basi. Lakini kama kweli moto unawaka, ndo ile caged lion niliwaambia, ndo hawa sasa. Anajisikia ndani ni mkubwa, lakini kafungwa. Ajira hataki kuacha, anataka hela nyingi. Sasa wewe umekuwa fisi sasa. Fisi anataka ahudhurie sherehe mbili na zote za muda mmoja, na wanakula muda ule ule. Kafika njia panda, anasema niende huku, niende huku, niende huku, mpaka wakala kote, huku wakamaliza na huku wakamaliza, yeye yuko niende huku, niende huku. Unakuwa kama fisi sasa. Kwa hiyo kwa biashara yangu hii mimi nayoifanya ninahitaji mawakala nchi nzima, ila Dar es Salaam tumeshaanza. Kwa hiyo kama unataka kuwa wakala unaweza kuwa wakala, kwa sababu ni biashara ambayo nina uhakika hamna anayeshika hela yako. Kwa hiyo unaweza ukaicontrol kwa ofisini. Lakini hizo zingine sikushauri. Sawa mama, nimejibu swali lako. Haya, huyu hapa aliuliza swali.
Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya sasa kuna biashara zipo tofauti tofauti. Kuna biashara za online business. Ni biashara ambazo zinafanyika katika mtandao. Ni biashara hizo nyingi ambazo watu wanainvest pesa, alafu ile pesa inazalishwa huko kwenye mtandao inakurudia wewe. Je, ninaomba kujua ni madhara gani watu wanaweza kuyapata kutokana na hizo online business za kuwekeza pesa ambayo wewe uiprocess ikakuletea, unawekeza kwenye kitu au kwenye program ambayo inaweza ikakuzalishia ili upate tena pesa nyingi zaidi. Ni kwa hivyo, na pia nilikuwa naomba utuelezee Udhaifu unachangiaje? Udhaifu wa mtu, personal weakness inafanyaje mtu kumfanya kumshusha kiwango katika biashara? Yaani udhaifu wa mtu asili, kwa sababu nime experience udhaifu pia unaweza ukatuvuta kuturudisha nyuma katika biashara.
Mfano udhaifu kama?
Mfano katika udhaifu mmoja wapo ni kwamba jinsi ya kuwasiliana mtu kwa mtu katika biashara. Kuna watu hawajui kuwasiliana. Mfano ukienda, mimi nilitembea kidogo, nilienda maeneo mengi Uganda, nilishai kwenda kule au Kenya. Mfano kule watu hawasemi naomba, wanasema nipatie. Na huku kacha yetu sisi, mfano kama huku ukimwambia mtu nipatie au nipe, anajua kama ni komandi. Ile komandi inaweza ikamfanya ajisikie kwamba wewe unamshurutisha.
Sawa, nishakuelewa. Hilo swali lako la kwanza, hiyo huko ambako unaweka hela online hela zinakuja, ni wapi huko? Na mimi nipeleke.
Mimi nimeona kwa sababu sasa hivi unatumiwa message WhatsApp.
Ah, wale.
Wanakutumia.
Ah, ulishawahi kuwapa hela?
Mfano hapana.
Au usijaribu? Utaliwa, hamna kitu kama hicho. Yaani ukisikia wataalamu wa online, mimi ndio mwenyewe sasa umenipata. Ule wote ni utapeli. Kama unataka kufanya online business, basi tengeneza biashara hizi hizi conventional, utumie teknolojia, uwe unafanya vitu, yani biashara zinafanyika unaona online. Biashara yako uliyoitengeneza. Sio eti huko kwenye mtandao kuna sehemu ana print hela. Yaani wewe kati ya vitu vya ambavyo haviruhusiwi ni kuwekeza kwenye kitu usichokijua. Yaani unawekeza huko angani huko. Hata hujui wamepeleka wapi, wameuza watu au wamefanyaje, alafu wanakurudishia tu. Hakuna kitu kama hicho. Ule wote ni utapeli ule. Usije ukajaribu, utapigwa. Mimi washanifuata kwa sababu mimi ni mtaalamu wa cryptocurrency. Ndio. Mzee mmoja akasema, mimi nimeshaweka milioni 34. Wameniambia nikiongeza milioni 5 watazifungua sasa. Nikamwambia na wewe unataka kwa hiyo kila nikiweka wanasema bado tena. Ushaweka ngapi? Milioni 35. Nikamwambia baba, kama unataka kuweka msiba wewe sasa kaweke tu msiba ulie, kwa sababu hizo zimeenda. Nilisikia tu sauti, naambia ndio hivyo. Bye bye. Na hiyo yote ni kwa sababu watu hawataki kujitaabisha kujaza maarifa, kutengeneza thamani binafsi ili wajenge bidhaa na huduma waziuze wao. Wanataka vitu mteremko. Sasa wewe huna hata maarifa ya kuwekeza. Eti unataka uchukue 500,000 ikuzalishie milioni 6. Ulionaga wapi? 500,000 izae milioni 6. Hey, sijaiona hiyo kitu. Haipo. Udhaifu, personal development.
Ndio, udhaifu wa mtu.
Ndio inabidi ufanye personal development skills hizo uzitafute. Interpersonal skills, interpersonal communication, kuna makozi kibao utafundishwa, madhaifu yako yataondoka. Ndio ma customer care hayo sasa. Unafundishwa lugha za kuongea na wateja wako.
Na swali lingine pia ninalo, ili mtu akope, mfano kama nataka niongeze mtaji katika biashara yangu, je, ni viashiria vipi ambavyo vinaweza kunifanya mimi kunipelekea kwenda kukopa? Yaani nataka mtaji wangu mdogo, nafanya biashara, lakini sasa naona nikope niende nifanyaje, niongeze thamani ya biashara yangu. Je, labda viashiria gani?
Sawa. Mmesha kuelewa. Cha kwanza kabisa ni demand. Demand is very high, sawa?
Sawa.
Sawa? Yaani mahitaji ni makubwa kuliko mtaji wako, lakini hicho sio kielezo peke yake. Lazima sisi tunavyofundisha huko kwenye ujasiriamali, cha kwanza lazima ulijue soko lako ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo hiyo demand ni kubwa kiasi gani, kwa sababu unaweza ukachukua mkopo ukaongeza bidhaa afu ile demand ukaimaliza, si unanielewa, kabla ya mtaji wako haujatumika, alafu ngoma ikakata, unadaiwa, wanakufilisi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima ujiridhishe na soko lako, sio demand tu. Inawezekana hiyo demand ni seasonal, ni ya muda tu, labda ya mwezi wa 6 tu. Kwa mfano unaweza kuwa unafanya biashara za viatu, kumbe demand ni watoto wanafungua, wewe ukaenda kukopa. Unakopa, unauza, msimu umeisha, maviatu yamebaki, utavila. Kwa hiyo viashiria ni science kidogo hiyo, sio rahisi. Lazima cha kwanza uangalie soko lako, hiyo demand Ni demand ya aina gani? Wanaohitaji ni wangapi? Washindani wako pia ni wangapi? Kwa sababu inawezekana demand yako ina limit. Hapo ndio unatakiwa ujue kitu kinaitwa market share. Wewe kwenye hiyo demand sio hauko peke yako. Wewe market share yako ni ngapi? Ili uweze kujua unakopa mpaka ufikie kwenye market share yako uache. Ukipita kwenye market share inakula kwako, kwa sababu au hiyo demand mtaigawana na wengine. Ni kasayansi kidogo, sio rahisi. Kwa hiyo ukitaka kukopa kwenye biashara lazima uwe na wataalamu wanaokufanyia uchambuzi yakinifu. Yes, swali kule. Amen.
Watumishi wa Mungu walimu, tunashukuru sana kwa kweli, you are amazing. Na maswali, swali la kwanza, je, kuna aina za biashara na kama zipo, ipi ni nzuri zaidi kufanya?
Nianze kujibu hilo.
Au nimalize?
Yako mangapi?
Matatu.
Okay.
La pili, ufalme, utafuta ufalme wa Mungu na haki yake, maana yake sasa ni nini?
Okay. Lingine?
Na la tatu, utakuja tena lini? Maana bado naona tutakuhitaji sana.
Hilo sio swali, ni maoni. Okay. Aina ngapi za biashara? Hii. Kuna sekta aina ngapi? Industry ziko kama 19 au 20 hivi. Sekta ya usafirishaji, sekta ya kilimo, sekta ya fedha, si ndio hivyo? Sekta ya teknolojia, taja tu, ziko nyingi, sekta ya afya. Kwa hiyo sekta moja tu wewe huwezi kuimaliza. Kwa mfano, sekta ya fedha, innovation zilizoko ndani ya sekta ya fedha ni nyingi brother. Kwa hiyo ukiniambia aina ngapi ya biashara ni unlimited. Kwa sababu ni matatizo ya watu, jinsi unavyoyatatua wewe ndio unavyozaa aina ya biashara. Na biashara zenyewe unauliza swali hilo, unauliza swali ukiwa na common mind. Usiulize na common mind kwamba aina ngapi, yani kwamba wewe ukishaanza kusema ile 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 na wewe ukajibandike hapo utoboi. Inabidi uje na biashara ambayo ni unique, ni ya kipekee pekee, ndio unapiga hela hapo. Sawa, mtumishi wa Bwana. Ufalme wa Mungu na haki yake maana yake nini? Hilo somo huwa nafundisha siku 4. Napiga summary tu. Sawa wapendwa? Mwanzo nishawaambia ufalme wa Mungu, mwanadamu alipopotea Mungu alisepa, baadaye akatengeneza mpango aje mkomboe, ndio Yesu akaja. Na Yesu akatuintroduce kwetu sisi wenyewe tukajitambua, na baadaye akafa. Kifo cha Yesu kilikuwa kina release ufalme wa Mungu uje tena ndani ya wanadamu. Yaani Roho Mtakatifu aje akae tena na watu, kwa sababu aliondoka baada ya Adamu kukosea. So that the kingdom of God ambayo na yenyewe ina utaratibu wake. Ile haki yake ni swala la kisheria. Haki maana yake ni kanuni, taratibu, sheria, miongozo zinazoendana na ufalme. Ufalme ni serikali. Kwa hiyo ukisoma kwenye Biblia ufalme wa Mungu maana yake ni serikali ya mbinguni inakuja ndani yako, ina maelekezo na utaratibu wake ambao unatakiwa ufuate. Ukishaufuata unakuwa salama duniani. Na ndicho ambacho hilo somo natumiaga muda mrefu, ndio lingewajengea msingi mkubwa, ndio tungefika hapa sasa. Kwa hiyo huku nimekata, nimefundisha mwisho, sio nyuma. Si unanielewa? Kwa hiyo unatakiwa wewe ukikaa hapa ukaa ukijua you are the citizen of heaven sent on earth for the purpose of God. Hilo unatakiwa ulikae hapa na likukae ndi. Lisipokukaa ukaona ni raia wa bongo. Utatoboka. Nimemaliza. La mwisho sijui. Mniguide, mimi najibu jibu tu.
Yes.
Mtumishi, mimi na swali moja tu ambalo liko practical zaidi. Mimi ni kijana na niko Dar es Salaam sasa. Nataka kufanya biashara, lakini professionalism ni ya muhimu zaidi, nikimaanisha utaalamu wa kiushauri kama ambavyo unasema, na tumejifunza hapa lazima upate mentor au mtu aliyefanya biashara fulani. Sasa kulingana na ujuzi wako ulionao, najua unaona fursa nyingi kwa sababu tayari una kipawa.
Kabisa.
Na kwa sababu una kipawa, na mimi nataka unisaidie. Mimi ni mtumishi, nataka nifanye biashara na nimtumikie Mungu.
Mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu.
Maana kuna mtumishi wa serikali. Wewe unamalizia.
Mtumishi wa Mungu.
Amen. Umemaliza swali?
Nimemaliza swali.
Okay.
Kitu cha kwanza itabidi kwanza nijue unataka kufanya nini. Wewe unataka kufanya biashara gani? Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi nilipo nina mawazo mengi ya biashara, mengi mno, lakini yanaendana na uwezo wa fikra zangu. Nikikupa wewe utazimia. Kwanza utaona sio fursa, unaona ni upumbavu. Kwa sababu haviendani na wewe. Kwa hiyo ili nikusaidie inabidi nikusikilize wewe unachokipenda, unachotaka kufanya, afu mimi nikipitisha kwenye mizani nione umeona mawazo ya kibiashara au umeona hisia tu, ni mawazo ambayo sio biashara. Kwa sababu kuna mawazo ambayo unaweza ukaona tatizo lakini lisiwe ni tatizo la kibiashara. Kwa hiyo lazima tulipitishe kwanza. Kwa hiyo itabidi tupite kwenye series of meetings. Nikuhoji, uniambie bwana mimi na wazo wa kufanya hivi, nilivalidate hilo wazo nione kama ni sahihi au sio sahihi. Na changamoto zake ni zipi. Kama ni wazo nitakwambia sasa hapa nitakupita hapa hapa. Na inawezekana likawa ni wazo zuri lakini uwezo wewe binafsi wa kulisimamisha huna. Itabidi tena nikwambie kasome kwanza hiki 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 hiki. Tuna kozi fulani tunafanya ya KLNT. Pastor, nadhani wale ambao wana biashara na washauri. Tumeanza tu Jumamosi. Ada ni kubwa, 1,800,000 unasoma siku 20 tu. Yaani Jumamosi, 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 Jumamosi 20. Sasa na wiki 20. Mimi wakati nasoma hiyo kozi nilisoma kwa 2,320,000. Na ni roll ni la 500,000 tu. Mke wangu alinilazimisha. Kwa sababu nilikuwa natamani kufanya mambo makubwa, alafu nahisi kama nina miss vitu. Na hiyo ni mtaala wa Marekani. It is too practical. Imagine mimi ndo nafundisha pale. Si lazima utatoka na kitu tu. Kwa sababu mimi nafanya biashara. Kwa hiyo ukija na wazo tutalipitia, tuambia hamna hii hamna. Kwa hiyo unatoka pale una wazo na mtihani una present business plan. Practical business plan, sio maneno maneno tu. Kwa hiyo ni kama mchakato. Ukitaka kufanya biashara ni mchakato ambao tutaupita kidogo. Ila huwa nalipisha milioni. Unaleta mawazo matano umeyaelezea, alafu mimi nitachagua moja ambayo naona lina make sense. Alafu tukishalipima nani, kuna vitu nitakupa ukafanye research nini, utaleta data tutazichambua, alafu baadaye tutaangalia sasa linahitaji mtaji au linahitaji namna gani. Kama zuri sana hata mwenyewe nikawa na hela naweza nikakupa. Lakini sikupi hela. Na kuguide huku, ukitakiwa hiki nalipa, nikupe hela uje ule. Mtu mwenye mawazo mara nyingi huwa anakula hela tu mwanzoni.
Bwana asifiwe mtumishi.
Amen.
Langu halitakuwa swali sana, lakini nadhani nataka kuuliza kwa niaba ya tulio wengi.
Ndio.
Mafundisho yako ni mazuri sana kwa kweli, tumeyapenda kweli kweli.
Amina.
Sema sasa, labda kama mbeleni huko Mungu atakujalia tena ukarudi hapa, nitakuomba siku hiyo ukirudi angalau kutane na kila mmoja mmoja. Unajua changamoto tunayoipitia wengi, naweza nikasema kwamba 70% kama sio 80% ya watumishi ama watu kufail kwenye shughuli za kibiashara. Wengi tunafanya biashara za kukopi au biashara za kuiga. Namuona ndugu yangu anauza viatu na mimi naenda kununua viatu.
Yeah.
Of course inaweza kuwa ni biashara nzuri, lakini ama unaweza kuwa umemuuliza mtu mama mawili, unafanya biashara ya kukopi ambayo hatuijui. Au jambo la pili, unafanya biashara ya kusimuliwa
Yeah.
kwamba bana, mimi naenda Uganda naleta viatu. Hiyo hivyo viatu vinapata faida kubwa sana. Unapata kwamba anayekusimulia kwa asilimia kubwa anaweza akakusimulia on positive side.
Yeah. Yeah.
Anakuambia tu uzuri wa ile biashara, ila hakwambii changamoto ya ile biashara. Automatically utakapoingia pale either na mtaji wako, alafu ukakutana na negative side ambayo haukuelezewa, yule mtu aliyekuwa anakusimulia hakukusimulia mabaya ya biashara, alikusimulia mazuri tu ya biashara, lakini kwa bahati mbaya umeingia umekutana na yale mabaya tu ambayo haukusimuliwa, automatically umeondoka.
Yeah.
Sasa Mtumishi wa Mungu, mimi ni ombi na imani kwamba mimi mwenyewe kwanza nitakutafuta personally, lakini kwa upande mwingine, unajua hapa kuna watu wenye biashara tofauti tofauti.
Karibu. Karibu. Yeah.
Kuna wengine tunafanya biashara za genge, wengine tunafanya biashara ya duka, wengine tunafanya biashara tofauti tofauti, mixed up. Sasa ili tusaidike, tulikuwa tunafaa siku kama hiyo, siku inaweza ikatokea tukakutana na wewe in person, kila mmoja anakuelezea kwamba mimi nafanya biashara hii, changamoto yangu naipata ni hii na hii na hii na hii, then ukaanza kumuelezea, automatically utatusaidia. Kwa mfano, ngoja nitolee mfano wa ndugu yangu aliyenunua mashini. Automatically anapojielezea, automatically ni kwamba aliyofanya biashara ya kusimuliwa ama ya kuiga. Ameona mtu anaifanya na yeye akaja akaifanya, hakujua changamoto za ile biashara, ndio maana amefail.
Yeah.
Lakini kama angekuwa na research ya kutosha kwenye ile biashara, sasa hivi angekuwa anatupa tu ushuhuda mzuri hapa.
Na kusanya hela tu.
So nadhani
Yeah, nimekuelewa.
na najua Mungu atakupatia siku nyingine kuja hapa kwetu.
Yeah, niliwahi kufanya hivyo kanisa moja. Tukafanya seminar afu Jumamosi kuanzia asubuhi nilikaa masaa karibia 10. Namsikiliza mmoja mmoja. Yaani kama hospitali. Nilichoka kweli mgongo mpaka ukauma. Yaani ila sema tu nilichomshukuru Mungu nilikuwa napata muda wa kucheka. Kwa hiyo ilikuwa inanisaidia. Kwa sababu kwa kweli ni shida. Na ninatamani siku hiyo tu nisikutane kwanza na mtu mmoja mmoja. Tuwe na session ya kufundisha vitu vya msingi kwenye biashara, watu kwanza wajichambue, wakafanyie kazi vitu vyao hivyo. Alafu sasa tuje tuwe na siku ya kumsikiliza mtu mmoja mmoja. Unajua kwa mfano huyu hii nani ni biashara nzuri. Nikisema niingilie kati nimsaidie, naweza kumsaidia. Lakini it takes time kwa mtu mmoja tu kumnyosha hivi, kwa sababu watu wengi biashara zinawashinda kwa sababu ya tabia zao. Yaani tabia yake ndio inaua biashara yake. Mwingine ana appetite ya kupiga hela nyingi, mwingine ni matatizo ya nyumbani ni makubwa kuliko duka. Sasa huyu huwezi kumsaidia kwenye biashara, inabidi utibu kwanza matatizo ya wapi? Ya nyumbani. Umpunguze kwanza asiwe na matumizi makubwa ili asiue nini? Duka. La sivyo utamfundisha kwenye biashara atakuelewa. Akitoka hapo nyumbani mtoto sijui amefanyaje, anachota mtaji. Sasa hiyo hata kama ulimfundisha procedure ni shida. Kwa hiyo kuna yani ni mnyororo. Kwa kama tunaweza tukapeana mawazo ya namna gani ya kuweza kutengeneza mawazo mengine mazuri ambayo atakutengenezea biashara ambayo inaweza ikapanuka. Wakati unafanya hii ndogo ndogo unabadilisha tabia taratibu taratibu, lakini uwe na fikra angalau za kutengeneza biashara zingine ambazo zinaweza zikaongezeka ili kuondoa gharama kubwa ambayo unaibebesha duka. Yaani duka moja ndio linasomesha hilo hilo, linakulipia kodi, unakula humo humo. Sasa hiyo biashara kweli utatoboa? Utatoboa kweli? Hutoboi. Kwa hiyo biashara tupeane maarifa kwanza. Wewe mwenyewe ujijengee tabia ya mfanyabiashara. Yaani ukikaa hivi ukiongea mtu anajua huyu mfanyabiashara. Sio ukiongea hawaelewi unalima au unauza duka au yani hueleweki kama ni mkulima au ni mfanyabiashara, yani hueleweki. Tuondoe kwanza hiyo. Tukishafika hapo then tunaweza wakati tunafundishana tunapita case by case. Ehe, wewe unafanya nini? Nafanya, changamoto ni zipi? Tunatoa solution, unaenda unafanyia, unarudisha tena matokeo, bwana nilifanya 1 2 3 lakini nimekwama hapa. Kwa hiyo kanakuwa kidogo ni kama ka program hivi, ka mentorship fulani hivi. Tofauti na session ya siku moja. Sijui kama nitakuwa nimekujibu.
Asante. Naomba nimalizie kwa kujaribu kuongea kwa niaba ya wenzangu tena, kwa niaba ya yule dada aliyeuliza pale kwamba anawezaje akatoka kwenye ajira akaingia kwenye biashara.
Amen.
Samahani sana mtumishi.
Alitaka afanye vyote viwili, si atoke. Alisema nataka afanye vyote, sio kutoka rahisi. Alisema anataka, anawezaje kuendelea, hataki kuacha kazi na anataka aendelee kufanya biashara.
Labda labda ni muombe tu kitu kimoja, maana vyote ni vizuri na navihitaji. Kwa mfano, labda nitoe mfano mdogo kwa upande wangu nikiwa kwenye ajira.
Kwa kweli unajua unapokuwa kwenye ajira unapata kwamba 95% ya muda wako umemuuzia bosi wako ama mwajiri wako.
Yeah.
Kwa hivyo labda kama utakuwa na muda ni 5%. Kwa hivyo unaweza ukajaribu kuingiza ile nani ile side hustles yako pale, kwa hiyo 5% labda unabaki nayo. Ukaona ukaanza kuengage. Kwa mfano kama mimi niliengage, niingiza 95% nilimpa bosi wangu na ile 5% nikaanza kuweka kwenye my side hustle. So ikaenda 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 ikafika hatua sasa unaweza ukagauge kwamba sasa unaonaje. Nikapata kama nikaja nikajikuta kwamba ile side hustle ambayo nipa 5% of my time inakuja kukaribiana, matokeo yake inakuja kukaribiana na ile 95% nampa bosi wangu. Sasa hapo unafika tu kufanya maamuzi kwamba sasa what if it 95% nikitoa hapa nikaiweka huku ikawa sasa 100% inakuwaje? Pia hilo linawezekana. Asante sana mtumishi kwa muda wako.
Yeah. Hicho ulichokisema sasa wengi hawakiwezi. Hiyo ni special calling. Yaani wewe ulishakuwa tayari unataka kusepa. Huyu anataka pige vyote. Awe na biashara na ajira aendelee kuwa nayo. Ukweli ni kwamba asilimia ndogo sana ya watu huwa wanafanikiwa. Unless uwe uko committed na kweli umeamua na una discipline ya hali ya juu, unaweza ukafanya huku na huku. Lakini inategemea na nature ya biashara pia. Unafanya biashara gani? Ukianza biashara ambayo huwezi kuicontrol, wanakuibia tu. Tumemaliza maswali. Wewe una swali? Wewe mwenye mic kabisa.
Amen. Mungu akubariki mtumishi.
Amina.
Amen. Mi swali langu lilikuwa ni mfano, mimi ni mwalimu wa sekondari. Nilikuwa sijajua hiki ambacho unakifundisha.
Huo ni mfano au ni wewe kabisa wewe ni mwalimu?
Ni mfano. Nataka tu niulize kupitia mfano.
Ah, okay. Sawa.
Mimi ni mwalimu wa sekondari, nilikuwa sijajua, kabla hujaja nilikuwa sijajua hiki unachokifundisha kwamba ili uweze kupata mafanikio lazima kwanza ujue potential ya kile kitu kilichoko ndani yako, uamue kukinoa. Sasa swali langu lilikuwa ni hivi, nimeshajitambua kwamba kumbe mimi tangu muda mrefu calling ya biashara ilikuwa inapiga kelele ndani yangu. Ni mbinu gani naweza nikaitumia kuweza kutoka huku kwenye ualimu? Je, aidha niondoke kwa kufanya maamuzi magumu au nianze kuongeza thamani ya potential ya biashara? Mfano nikasema labda naanza tu kuongeza kwenye concept ya maarifa. Nilikuwa naomba utusaidie hapo. Je, tufanye maamuzi au kwa experience yako ulivyokuwa umefanya ile kazi ukaona unapata mshahara mkubwa, lakini ukaja ukajitambua kwamba mimi natakiwa nifanye hivi, ni namna gani ambao uliweza kutoka ambao inaweza na ukatusaidia na sisi ili isitu affect sana?
Okay. Inategemea unaweza ukaondoka kama mimi au ukawa unafanya kazi huku unasoma. Kwa hiyo inategemea na wewe unaishije, kwa sababu lazima tupitie kwanza una surviveje. Kwanza una mke, una watoto, bills zako kwa mwezi shingapi? Si unanielewa? Mimi nilichomoka, mke wangu alikuwa Rombo huko yuko na mtoto mmoja. Niko kibachela bachela, nikasepa kwenye nyumba nikaenda kwenye nyumba ya ajabu ajabu. Oh, fresh tu. Huko kamshahara kama mke wangu kanamtosha na mke na mtoto. Siku moja nilimuomba, wewe mwanangu tumia hata 10,000. Akasema, yani hapa mwenyewe sina kitu. Nikasema, basi acha nipige nenge tu. Kwa hiyo inawezekana ukatoka moja kwa moja. Inategemea bills zako unaweza kuzicover. Kama una uwezo kuzicover, una njia zingine unazojua, na kushauri ondoka kabisa ili uweze kuconcentrate. Lakini kama huwezi, jaza maarifa huku unaendelea na shughuli yako. Lakini unahitaji mentor supervision. Wewe mwenyewe mzee hutaweza. Mbarikiwe na Bwana. Maswali yameisha. Yesu awe pamoja na ninyi. Mimi nimemaliza, siwezi kuamini siku imeisha.